Ukombozi wa nafsi kwa njia ya kitovu. Ezekieli 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Maneno ya Mungu yanasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu aiambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali tuliposoma ni unabii wa Ezekieli katika taifa la Israeli. Neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 17 unakutana na Mungu anawaambia wana wa Israeli waende kwenye nchi ya Waamori na hao Wahiti na Waperizi, waende kwenye nchi ya Kanaani. Kwa hiyo anapozungumzia kuzaliwa kwako kulikuwa katika nchi ya Kanaani, ni kule alikozaliwa, alikokulia Ibrahim na kuishi Ibrahim katika ule mji. Lakini anaposema mamako alikuwa ni kabila fulani na babako alikuwa kabila fulani katika nchi ya Kanaani, najaribu kukueleza kwanza asili yao ilikuwa ni asili ya dhambi. Asili yao ilikuwa ni asili ya kutenda uharibifu. Asili yao walikotoka, ukoo wao ulikuwa sio ukoo wa haki, ulikuwa ni ukoo wa watu wenye dhambi. Ukifuatilia utagundua kuna miungu ya Waamori, kuna miungu ya Wahiti na Waperizi na Wakanani. Na ni moja ya watu ambao Israeli inapoenda kuwatoa kutoka Misri ni hao wanaenda kuwafukuza. Lakini hao wanaenda kuwafukuza kwa mujibu ya ile andiko walikuwa ni ndugu zake. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa ndugu zake ambao kwa mujibu wa hilo andiko walikuwa ni ndugu zake, Biblia inajaribu kueleza kwamba wewe nilikuokota, hata kitovu chako hakikukatwa. Wakati ninakuokota hata damu ilikuwa hujafutwa, hata nguo za kuvaa ulikuwa hauna. Mimi nalikuvika, haukutiwa hata chumvi likipone kidonda chako. Lakini mimi nalikuokota wewe Israeli, lakini leo naona umebadilika. Anajaribu kumweleza habari ya kitovu, lakini ukiendelea mbele anasema ulikuwa binti mzuri mwenye maziwa aliyochomoza. Unajiuliza, binti mzuri manake ni mkubwa, kulikuweje binti mzuri akawa na kitovu hakijakatwa? Anawezeje kuwa mtu mzima na kitovu hakijakatwa kwa mujibu wa hayo maandiko? Ukiendelea kusoma anaeleza, anasema nilikuvika pete, nikakuvika heleni, nikakuvika vitu vya thamani, lakini ukachukua vitu vya thamani ukavigeuza kuwa sanamu ya wanaume wako, yani vikawa ni vitu ambavyo viwe sababu ya wewe kufanya uovu wala sio kutakatifu. Anasema kumbuka nilikokutoa, kumbuka nilikokuchukua, kitovu chako kilikuwa kijakatwa. Huyu mtu alikuwa anatembeje kitovu kijakatwa? Sasa anapojaribu kumpa hiyo maelezo, anapojaribu kuongea na Israeli asili yao, kwamba wewe asili yako ilikuwa ni mkinga na ulikuwa unaabudu miungu na baba zako, lakini mimi nilikuokota na kitovu chako kilikuwa kijakatwa. Tunaenda pamoja? Lakini mimi nikakuokota pamoja na kwamba ulikuwa umeachwa umegagaa njiani, nikakutazama nikakuhurumia. Lakini baada ya kukuokota naendelea huko mbele, umeacha, umetoka kwenye namna ambayo mimi Mungu nilikuokota. Sasa unajiuliza, napoendelea kusoma nao watu, ndipo anaposema asili ya mama yako alikuwa ni fulani, hawa watu walikuwa ni watu aina moja mbili tatu, lakini mimi sikuangalia mazingira ya ukoo wako, mimi nilikununua, mimi nilikuokota. Na kitovu chako kilikuwa kijakatwa, maana kulikuwa una muunganiko na ile miungu ya baba yako na mama yako, lakini mimi nilikuokota nikakusaidia. Lakini jambo naloona, naona bado kuna muunganiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini analalamika? Anajaribu kucheki mahali alipomwokota, Na kwa majira haya nakuta amerudi kwenye yale yale mazingira. Kama pale alipokuwa akimwokota kitovu kilikuwa kijakatwa, akakikata, akamwokota, akamchukua. Nini unaweza kuona? Unaweza kugundua kabisa kwamba saa hii anapozungumza naye kitovu chake ni kama kimerudi upya. Yaani saa ile anazungumza anasema kitovu hakikukatwa. Kakikukatwa wapi? Kwa hiyo tunagundua mtu anaweza akazaliwa na wakunga wakakata kitovu vizuri, na walipokata kitovu kwenye ulimwengu wa mwili kikawa kimekatika, na baada ya siku 7 kitovu kile akaja miongoni mwa watu wa familia akakichukua akakipeleka mahali alipokipeleka, na baada ya kukipeleka kile kitovu akakifanyia vile anavyoweza kufanya. Kitu gani nataka kuzungumza? Kitovu ni jambo la kiroho, wala sio jambo la kimwili. Kitovu kinachozungumzwa hapa ni jambo la nini? La kiroho, jambo la muunganiko na vizazi vya zamani kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Ni jambo la muunganiko wa huyu mtu anayezungumza naye na bibi zake na babu zake na vizazi na vizazi katika ulimwengu wa nini? Sasa saa ile alipokuwa anamsaidia kwenye ulimwengu wa kiroho, manake alijaribu kukata kitovu kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho, akamwokota. Anasema wala kitovu chako hakikuwekwa chumvi ili kikauke. Kwa kilikuwa kibichi, alafu kimeunganishwa bado. Kama kitovu chake hakikukatwa, manake alikuwa analishwa chakula kutoka kwenye chanzo mahali kitovu kipo kuja kwa yule mtu aliyemwokota. Kumbuka kwenye somo la nyuma ambalo nilikufundisha kwamba majira mapya ni mabadiliko. Nikasema mtu kama alikuwa kwenye tumbo la mamake alikuwa anakula kupitia kitovu. Tunaelewana? Anapozaliwa anatakiwa abadilike mfumo wa kula. Maana ni majira yamebadilika, aina ya mazingira yamebadilika, na aina ya kula inafanya nini? Inabadilika. Kwa hiyo akigoma kubadilika atakufa. Kama alikuwa anakula akiwa tumboni kwa njia ya kitovu, alikuwa anaishi miezi 9. Anapozaliwa ili aendelee kuishi lazima kubali mabadiliko, kwamba saa hizi natakiwa kula kupitia nini? Mdomo. Tunaelewana? Kwa hiyo kama kitovu hakikukatwa na akamwokota yule binti akiwa ana maziwa, hiki kitovu manake kilikuwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna watu walikuwa wanaishi kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini vitovu vyao vina muunganiko na madhabahu zao. Vitovu vyao havijakatwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo hawa watu wanalishwa kwenye ulimwengu wa kiroho kupitia nini? Tunaelewana vizuri? Hawa watu wana survival, hawa watu wanakula, hawa watu wanaishi kupitia muunganiko kwa mfumo wa chakula wao, bado wanatumia kitovu. Ingawa ni mabinti wakubwa na maziwa, lakini wanatumia vitovu vyao. Kwa mujibu wa hili andiko, anapojaribu kuzungumza kwamba hawakukatwa, kwa hiyo akawaokota. Kwa lugha hiyo, yeye ndiye aliyewakata, aliwatenganisha. Alikuwa anawatenganisha na nini? Tunarudi pale nyuma, baba yako alikuwa ni nani na mama yako alikuwa ni nani? Kwa hiyo kuna namna alikuwa anaitenganisha Israeli, walitenganishwa kutoka kwenye koo za nyuma kuja kwenye kizazi kipya. Tunaenda pamoja? Na ndio maana msomaji wa Biblia anagundua Tera alikuwa na miungu, lakini Ibrahim alitengwa na kizazi cha Tera. Tunaelewana? Kama Ibrahim alitengwa na kizazi cha Tera, na huyu anayesema babako alikuwa ni kabila fulani, ukienda kwenye ile Mwanzo unagundua ni miongoni mwa watoto wa utoto wa Adam, Seti. Unagundua kuna mtoto mmoja hapo nalikotoka baba, miongoni mwa watoto wa Seti. Kwa hiyo unapojaribu kuzungumzia kitovu kwenye ulimwengu wa kiroho, tunaanza kuzungumzia uhusiano wa mtu kwenye ulimwengu wa kiroho, ameunganishwa na nani? Huyu mtu kwenye ulimwengu wa kiroho ana muunganiko na nini? Huyu mtu kwenye ulimwengu wa kiroho kimekatwa au hakijakatwa? Huyu mtu kwenye ulimwengu wa kiroho analishwa kutokea wapi? Huyu mtu kwenye ulimwengu wa kiroho ameshikamana na nani kitovu chake? Kwa tukija kwenye ulimwengu wa kiroho tunakuja kupata majibu kwenye ulimwengu wa kimwili.
Kwa nini Mungu anasema na wale watu? Alipokuja akaona wamehana dhambi, wameharibika, akagundua hao watu aliokuwa wamewakata vitovu, vitovu vyao vimeota tena na vimeunganikana tena. Mnanielewa? Kwa sababu hapa anaposema alikuwa anasema habari za muda mrefu sana. Anasema asili yako ilikuwa ni Mkanaani, mimi nalikuokota. Hao watu anazungumza na walioenda Misri wakarudi. Anasema nalikupeleka Misri nikakurudisha. Manake habari ya kukata kitovu ilifanyika kabla hajaenda Misri. Tunaenda pamoja. Habari ya kuwaokota, kuwafanya taifa teule, anasema mlikuwa wadogo nikawashusha Misri nikawatunza, mmekuwa taifa kubwa. Manake kitovu walikatwa kabla hawajaenda Misri, lakini saa hiyo wamerudi, vitovu vyao vimeota upya. Kumekuwa na muunganiko na miungu ambayo watoa, ile miungu ambayo alikata uhusiano wao na miungu, bado wamerudi, wamekuwa na miunganiko na tabia za kale kwa upya kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nizungumze kitu hiki mtu wa Mungu. Nikiwa kijana, mamangu mdogo, sisi kwetu kulikuwa na yale wanaita, kulikuwa na lugha mbili. Unaweza ukatafsiri kama amasetano, unaweza ukatafsiri kama amanguruve, si ndio? Yaani mamungu, yani wengi wengi. Si kama mnanielewa. Sasa mamangu mdogo siku moja alikuwa anatabiri kwa kutumia manguruve. Kwa Kikinga tutalihuweka, si ndivyo? Wakati weka mimi nikachukulia upuuzi, nikaona ya mambo ya kijinga, nikataka kutoka nje niachane na ile kwenda kumuita mzee aje pale ayasikilize. Mimi nikaona nitoke nje niachane na huu upuuzi. Wakaniambia hivi, wakaniita jina langu kwanza, yani wakasitisha mkakati wa kutabiri alivyokuwa anatabiri. Alafu akaniita jina langu kwa sababu unatoka nje, na niliwadharau kweli, unatudharau sisi. Yani akaniita jina langu alafu akasema unatudharau sisi, kaa chini. Kwa nikarudi nikakaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokaa chini yakaendelea na shughuli zao kutoa maelekezo mpaka yakamaliza, na mimi nimekaa chini. Na yaliniita kwa jina langu. Nazungumza muunganiko wa kitovu ingawa umekatwa. Kwa sababu hapa tuna asilimia kubwa ya watu hawaelewi hata vitovu vyao vya kawaida viko wapi. Si ndivyo? Hiyo ni kawaida, haujui kiko wapi. Sasa siendi kiko wapi. Kwa sababu inawezekana pale walipokuwa wameweka walifanya ibada. Walipokuwa wamefanya ibada wana maamuzi ya wewe. Ngoja nirudie tena. Wazee wengi ukijifungua upande wa kiume huwa wanaenda kuchukua kitovu, au mama anachukua kitovu anarudi nacho, hata kama yuko Mbeya anarudi nacho Ukinga. Mnanielewa watu wa Mungu? Wale ambao hawako kwa Mungu. Wachaga wanaendaje paka wapi? Uchagani. Wanafika kule baadhi ya makabila kuna mgomba special wa kutunza vitovu. Sawa? Na wanaweza wakaita yule mtu kupitia eneo lilipokaa kitovu. Yaani wao wanakisemesha kitovu kwa inakuwa ni nafsi ya mtu. Wanakisemesha kitovu wanakuwa wamechukua nafsi ya nani? Ya mtu. Tunaelewana? Wanachukua kikatikio cha kitovu, alafu wanaenda kwenye madhabahu wanaisemesha kile kikatikio cha kitovu, wanakuwa wamebeba nafsi ya mtu na wanayo mamlaka juu ya nafsi ya huyo mtu. Kwa wakiona amekaa mno mchini wanaita fulani rudi nyumbani. Wanaenda mahali kitovu chake wamekiweka, wanaita na anarudi yule mtu nyumbani. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwenye ulimwengu wa kiroho kuna mtu yuko Dar es Salaam, kitovu kiko Tukuyu. Kwenye ulimwengu wa kiroho amefungwa kitovu toka Dar es Salaam mpaka wapi? Tukuyu. Kwa Tukuyu wanaweza wakavuta kitovu karudi Tukuyu hata kama uko wapi? Dar es Salaam. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hoja ipo ni hapa, na ndo hoja iliyoko kwenye maandiko kwamba mimi niliwaokota, lakini tuzungumzia, naona hao watu muunganiko wa vitovu vyao vilivyokuwa nimewakata na kuwaponya, wamerudi kuungana tena na madhabahu za kiukoo.
Ni watu ambao niliwatoa kwa Mwamori kule, nikakata vitovu, lakini saa hii anaona wamerudi kwenye miungu, wamekuwa na muunganiko tena kwenye zile madhabahu za huko. Unanielewa? Kwa anajaribu kuuliza shida iko wapi? Kwa nini mmefanya hivi? Mimi niliwasaidia nikawaokota na nikaondoa vitovu ambavyo vilikuwa vijakatwa, lakini saa hii ninapotazama naona kuna muunganiko wa kitovu cha mtu na madhabahu ya Makete, na kitovu cha mtu na madhabahu ya Tukuyu, na kitovu cha mtu na madhabahu ya Mbeya, na kitovu cha mtu na madhabahu ya Iringa. Lakini Mungu alikuwa saa hiyo anakuita, alikata muunganiko wako na madhabahu ya ukoo wako, lakini saa hii umeingia kwenye ulokole kwa ajili ya mazoea na kiburi. Ghafla ile madhabahu imerudi ndani yako, na ile madhabahu iliporudi ndani yako, ghafla kitovu chako kimerudi. Uko ndani ya kanisa, lakini una apply tabia za ukoo. Uko ndani ya ufalme, una apply tabia, unatenda tabia za ukoo. Kwa nini? Kwa sababu ukoo umerudi, mfumo wa miungu ya ukoo imerudi ndani yako. Kwa hiyo ile miungu imerudi kwako. Kwa nini imerudi? Kwa sababu ilipata mlango. Kwa kama kuna tabia ndani yako zinarejea, ujue kile kitovu ambacho saa hiyo unaokoka kilikatwa. Kwa nini nasema kile kitovu saa hiyo unaokoka kilikatwa? Kwa sababu unapozaliwa mara ya pili, manake kuna kitovu. Tulizaliwa mara ya kwanza tukakatwa kitovu cha jinsi ya kimwili. Tumezaliwa mara ya pili tukakatwa kitovu cha jinsi ya nini? Ya kiroho. Kwa hiyo sisi tulitengwa kutoka kwenye dunia kuwa wana wa pendo la nani? La Kristo. Kwa hiyo kama tukianza kurudi vitabia, manake tumerudi kwenye tabia zile, manake kuna muunganiko umerudi kati yetu na dunia. Kama ukiona kuna vitu vya kidunia bado vina apply kwako, ujue bado kitovu chako hakijakatwa, na kama kilikatwa basi kimerudi. Haijalishi unaomba, lakini kuna namna kitovu kimerudi. Kwa nini uapply tabia za duniani? Kwa nini upitie huo mlija? Kwa nini huo mlija upitishe vitu kuja kwako? Kuna mlija unapitisha kutoka duniani kuja kwa mtu aliyeokoka. Kwa nini unapitisha tabia? Kuna muunganiko, kuna mahali umerudi na hujajua kama umerudi. Na ndio maana Mungu alikuwa analalamika juu ya watu hawa, kwa sababu kuna mahali aliwatoa kwenye ulimwengu wa kiroho, akakata vitovu vya muunganiko wao na dunia, akakata vitovu na Mkanaani, akawatenga na Mkanaani, akamtenga na ile kabila la baba yao, wakatengwa akawa taifa la Mungu na kabila la Mungu. Lakini ghafla wamerudi kwenye mfumo wa kwanza. Kwa nini? Ni kuna tabia zilizowarudisha, kuna namna zilizowarudisha, wamekuwa watu wa zamani. Kitu gani kimewarejesha? Kitovu. Inawezekana kule walikotoka babu zao walikuwa naomba, tunaomba rudi, tunaomba rudi. The way umepunguza maombi, wamekurudisha wewe pasipo kujua. Kwani kwa sababu babu zako wanakutafuta wewe, ni wa thamani kwenye ukoo wenu, kwenye maagano. Ndio maana huwezi ukagundua kwa nini kanisa linakosa nguvu za Mungu, kwa nini kanisa linakosa vitu fulani, kwa sababu kuna watu wachache ambao vitovu vyao vimerudi tofauti na mwanzo. Vilikatwa ni kweli, Mungu aliwakata ni kweli, lakini wamerudi, wamekuwa connected tena kwenye miungu, wamekuwa connected kwenye ukoo. Kwa tukicheki hatuoni mtu aliyekatwa, tunaona mtu ambaye ana muunganiko na madhabahu ya Iringa, ana muunganiko na madhabahu ya ukoo wa Njombe, lakini bado yuko kanisani. Hawa walikuwa wanaitwa bado taifa teule la Mungu, lakini vitovu vyao vimeunganikwa na miungu ya Mkanaani na ile mingine, lakini bado wanajiita ni watoto wa Mungu ali hai. Mungu anajaribu kulalamika, anasema hamkuwa hivi, mbona mmeharibu, mbona mmefanya uzinzi, mbona mmefanya uharibifu, mmerudi nilikowatoa. Anasema ninyi hamkustahili, kwa jinsi ya makabila yenu hamkustahili, lakini niliwasaidia, niliwafuta damu, nikawaokota. Nani ambaye hakuokotwa hapa? Kuna siku moja nikaenda mbele za Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie, najua uliniokota. Kama wewe ukiniacha, nani mwingine ataniokota zaidi yako? Kuna majira lazima ujitambue kabisa kwamba wewe ni kama yule mwanamke. Ungeliweza kuambiwa kauli aliyoambiwa yule mwanamke aliyemkaribia Yesu, akasema, Yesu mwanangu ana shida, naomba umponye. Na Yesu akamwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Kuna saa inatakiwa nende mbele za Mungu, alafu jifikirie kwamba hivi mimi nimepata thamani kuliko yule mwanamke ambaye Yesu alimjibu jibu ambalo mtu mmoja akijibiwa hapa tumuoni tena kanisani. Hakuvunjwa moyo kwa maneno ya Yesu, ila alijaa nguvu za kutetea anachokiomba. Lazima uwe na nguvu za kutetea unachotaka Mungu akupe. Angalia kwenye tabia zako, alafu cheki kitovu chako kimerejeshwa au kimekatwa. Ujue kuna muunganiko na miungu au tumetoka kwenye miungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 8 hadi wa 24.
Maneno ya Mungu yanasema, ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
Simoni alikuwa akifanya uchawi katika ule mji, ni mchawi, anafanya uchawi.
akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Bado kwenye moyo wa Simeoni, kitovu cha Simeoni bado kiko kwenye uchawi, ingawa ameacha nini? Uchawi. Naomba nirudie tena. Simeoni bado anawaza mfumo wa kichawi, ingawa ameacha nini? Uchawi. Kwa akawaza kwamba wakinipa, akasema mnipe ili na mimi nikiwa nikimwekea mtu tu awe anafanya nini? Anapokea. Kumbuka pale mwanzo alifanya maajabu akiwashangaza watu. Kwa alijua wakimuuzia saizi kama alivyozoea kununua uchawi, atawashangaza zaidi kuliko sahihi ambavyo walikuwa wanashangaa kwenye kile kipindi. Kwa nini Simoni alizungumza? Kwa sababu kitovu chake kwenye ulimwengu wa kiroho, ni kweli alikuwa amekuja kwa Mungu amebatiza, lakini kitovu chake hakikukatwa. Umenielewa? Kule kuto kukatwa bado na mawazo ya zamani. Na ndio maana huyu Petro kwa nini aliona ndani? Anasema fikra za moyo wako. Kwa aliona mpaka kwenye moyo wako fikra zilizoko ni za kupata hela kwenye hiyo kazi. Aliona fikra za zamani ndani ya mtu ambaye ameokoka. Lakini Simoni alikuwa hajazwi Roho Mtakatifu. Simoni alichokuwa anawaza apewe, hahitaji kujazwa, apewe hiyo nguvu. Anachofikiri amekaa pembeni, yeye hana shida ya kujazwa, hana shida ya kuomba. Anachowaza apewe na yakawe juu ya watu wengine, wala yeye haimuhusu. Kwa nini kulikuwa na muunganiko kati ya kazi ya kwanza na sasa? Kuna watu bado wana muunganiko na mambo ya kale. Lazima uingie kwenye maombi kufuta kwa njia ya kitovu. Kama tulizaliwa mara ya pili, maana yake tulizaliwa na kitovu kilipaswa kukatwa. Tusiwe na mahusiano na dunia, tusiwe na mahusiano na ulimwengu, tusiwe na mahusiano na tabia zote za kishetani. Lakini kwa nini una mgogoro na tabia za kishetani? Kwa nini unalishwa vitu vya kiulimwengu wa kiroho? Kwa nini tabia za kale zinakusukuma? Kwa sababu kuna muunganiko wa wewe na vitu vya kale, kwa vinapita kwa njia ya kitovu katika ulimwengu wa kiroho. Tunaenda pamoja? Kwa sizungumzii kitovu kwa jinsi ya kimwili, nazungumzia kitovu kwa jinsi ya nini? Ya kiroho. Kwa lazima uingie kwenye maombi kukata uhusiano wa wewe na hicho kinachokuvuta, uhusiano na wewe na hicho kinachokukwamisha, uhusiano na wewe na hilo eneo unalokwama. Biblia inasema Simoni akasema naomba mniuzie. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna alikuwa na Petro akagundua kabisa kuna roho nyingine iko ndani ya kanisa. Kuna roho ya kichawi imeingia ndani ya kanisa, ingawa sio mchawi, ila kuna roho ya uchawi. Huyu bwana ameokoka, sio mchawi, ila wazo, fikra za chawi hazijafutika kwenye akili yake. Tunaelewana? Kwenye kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli walileta habari mbaya. Walipoleta habari mbaya, Biblia inasema wakasema hatuwezi kwenda kuingia, tutafute mtu atakayetusaidia turudi Misri. Hivyo nafahamu wale watu walizaliwa wapi? Wale hakuna aliyezaliwa Kanaani. Wote waliozaliwa Kanaani walikufa. Wale wote walizaliwa Misri, vitovu vyao vimezikwa wapi? Misri. Viko kwenye ardhi ya miungu ya Misri. Na ndio maana Mungu ili watoe alihukumu miungu. Kwa nini Mungu alihukumu miungu? Walishikiliwa na miungu. Sasa unaaminije kama vitovu vyao vilishikiliwa Misri? Kama wao walizaliwa Misri, na Wamisri walipoona wamewafuatia kwa miguu wameshindwa, kwa nini wasiitishe majina yao kwenye ardhi ya Misri? Migogoro ya jangwani inawezekana ilitokana na ardhi ya Misri. Kwa Wamisri wanapoitisha kwa miungu, kumbuka miungu iliwashikilia, Mungu akaihukumu miungu yao. Biblia inasema alipohukumu miungu yao akawatoa wana wa Israeli.
Haisemi aliiua, alihukumu, manake alipiga ikapoteza uwezo, ikawachia. Walipotoka ikajiimarisha. Sasa kuna watu ambao kwenye ulimwengu wa kiroho walipokuwa wakiitwa Misri, kwa sababu hawana nguvu za Mungu za kiroho ndani yao, walikuwa wanaitika wapi? Kuna watu wanaitika Makete hata kama wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitika wapi? Wanaleta mgogoro. Sasa kunakuwa na watu aina mbili. Kuna watu ambao vitovu waliacha Misri, lakini walikata, wameokoka piwa, kwa vitovu vimekatika, kuna muunganiko. Na kuna watu ambao wako vuguvugu, kuna muunganiko bado na Misri. Kwa kuna kuwa na mgogoro, wanaosema twende mbele, wanaosema turudi Misri. Kwa nini mgogoro unatokea? Kuna watu bado wana muunganiko na Misri. Turudi. Ukiona mtu anasema turudi, jua na muunganiko, kitovu kiko pale. Kitovu kilibaki wapi? Pale. Ndio alipookokea. Kuna mahali kitovu kilibaki. Kwa wanaanza kung'ang'ana. Turudi Misri, wakatafuta mtu. Mungu alipogundua hawa kwa jinsi ya vitovu vilivyoshikiliwa Misri, nikitaka kwenda nao naweza nisitoboe nao, kwa sababu kila ninachowaambia hawaniamini, wanaamini kule walikotoka kwenye vilikobaki vitovu. Kuna watu wanaamini miungu kuliko Mungu. Kuna watu wanaamini fikra zao kuliko Mungu. Hatungeleza habari ya Mungu hawezi kukuamini. Sio kama mnanielewa. Musa kaingia mgogoro, hakuna anayemsikiliza, hakuna anayempenda. Kwa nini shida imetokea wapi? Vitovu vimeshikiliwa Misri. Ndio mahali waliacha vitovu vyao, ndio mahali walizaliwa, ndio mahali wakunga wao wako kule Misri. Vitovu vimeshikwa Misri, wameshikiliwa Misri. Mungu amewatoa bado kwenye ulimwengu wa kiroho wameshikiliwa. Wamefika jangwani bado fikra zao za kurudi Misri. Kwa nini watu wameokoka na fika njiani wanatamani kurudi kwenye dhambi? Kwa sababu vitovu vyao vimeshikiliwa kwenye dhambi. Hawakukata uhusiano wao na dhambi saa hiyo walipokuwa wanaokoka. Na kama walikata, basi kuna mlango ulibaki. Adui aliendelea kuwawinda mpaka majira ya mwisho, amewakamata hapo. Na ndo hapo naongea na watu hawakuelewi, hata ungetoa machozi. Kwa nini hawakuelewi? Kwa sababu kuna watu wamekata na kuna watu wanakula kupitia mlija, wanapokea taarifa kupitia mlija. Unachokula ndicho kinachokutafsiri wewe uwe fulani. Yaani the way chakula unachokula ndivyo utakavyokuwa. Ndio maana wanashauri wataalamu, kula maparachichi kwa kulainisha ngozi, kula hiki kwa kupunguza unene, fanya hiki. Kwa hiyo unachokula kutoka Misri ndicho kitakachokutafsiri wewe uwe nani ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mama anayekunywa pombe, tarajia mtoto atakuwa mlevi akizaliwa. Piga huwa, roho inaingia toka tusi, anakula kupitia mlija. Kuna vitu vinapita kwako hata ambavyo havikutakiwa kupita vinapita. Kwa nini bado uhusiano wako na ile madhabahu ya kale upo? Bado uhusiano wako na maisha ya kale upo? Kwa kuna maisha ya kale, kuna wakati yanakuja, unakemea yanatoka, lakini hujakata. Mwambie Bwana aondoe kitovu, akate kitovu ambacho kina muunganiko na wewe na miungu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa kuna namna ambavyo unasumbuka, unahitaji kukata kitovu kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Mwambie Mungu, nimezaliwa upya. Kila uhusiano wangu na mambo ya kale nakata. Kila uhusiano wangu na madhabahu ya kale nakata. Kila uhusiano wangu na mababu nakata. Kila uhusiano wangu na tabia nilizorithi kwa mama nakata. Kila uhusiano wangu na tabia nilizorithi kwa baba nakata. Ruhusu upanga wa damu Yesu kate, nafunga kitovu. Ninaanza safari mpya. Inawezekana kukata na kuanza safari mpya. Inawezekana. Sasa hiyo Mungu alikuwa anasema nao, hakuwa na maana kwamba anawafukuza, hapana. Hakuwa na maana kwamba wafai, hapana. Alikuwa na maana kwamba wakate kitovu cha uhusiano wao na tabia za mababu zao Mkanaani na yule Mhiti, watoke kwenye ile tabia za kale, warudi kwa Bwana aliyewaita wa kwanza, warudi kwa Bwana watubu, warudi kwa Bwana watengeneze, warudi kwa Bwana kuwa tayari kuongozwa, watoke kwenye tabia za kujiongoza na fikra zao za miungu. Kwa kuna namna unahitaji kukata kwa maombi. Kama kuna muunganiko wa madhabahu ukaja kwa mtu aliyeokoka. Okay, ngoja nikupe mfano. Hujaiona mtu ameokoka, ukiweka mkono pepo linalipuka? Hujaiona? Na ni wa muda mrefu kwenye ulokole, hujaiona? Maanake kuna, sio kwamba yeye ni shetani, hapana. Kuna mlango alifungua, mlija ukafanya nini? Ukarudi, ukajiunga. Sasa fikiri kama sio pepo, maana pepo ni rahisi kuliona. Nimetolea mfano kinachoonekana. Fikiri kama sio pepo, maana pepo ni rahisi kuliona.
Hata hapa nikianza kuomba naweza kuona pepo mwingine likalipuka. Ni rahisi kuliona sasa zile roho ambazo hazionekani. Kwa unaweza ukadhani umepona kwa sababu roho zako hazionekani, na ukafikiri mwenye pepo ndo ana tatizo, kumbe una tatizo zaidi kuliko mwenye pepo. Ila kwa sababu roho zako sio za kulipuka. Kuna tamani tukafanye maombi kwenye ulimwengu wa kiroho, tukakate vitovu, tutoke kwenye ulimwengu. Kata kitovu cha ulimwengu. Biblia inasema tumetoka mautini kwenda wapi? Uzimani. Kata kitovu kinachokuunganisha wewe kuwa mautini. Kuna kitu kinakuunganisha na kwa bado uko mautini. Mwambie Bwana Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu. Vunja, haribu, kata. Utoke kwa mtu mwingine, jiunganishe na ufalme wa Mungu. Kitovu chako kinatakiwa kiungane na Yesu, ule kupitia Yesu, ule kupitia Kristo. Utashiba kupitia Kristo. Tutaona mabadiliko ya kwako kupitia Mungu, sababu kitovu chako kimeunganishwa. Pasua kila mahali ambapo umeshikiwa na jiambie, ninatoka hapo kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kyando alifundisha sana kwamba unaweza ukasubiri ndoto, lakini neno la Mungu limekuja kukutoa. Alihubiri habari ya neno la Mungu kumsaidia mtu. Akasema unachosema kimeandikwa, alipokuwa yule anakisoma kilikuwa kijaandikwa. Wakati wewe unasema umeandikwa Mathayo, wakati Mathayo mwenyewe anazungumza yale maneno au Yesu anazungumza alikuwa hajaandikwa. Tunaposoma Yeremia, hayo aliyosema Yeremia alikuwa hajaandikwa. Tunaposema Isaya alifanya hivi, Isaya hakuna aliyoposoma alikuwa hajaandikwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Nenda mbele za Mungu kama nilivyokuambia. Nitakuongoza maneno machache alafu utakata. Alafu wakati unaomba ukisikia huwezi kuomba kwa sababu si wote mtakuwa na nguvu za kuomba. Utakuja mbele nitaomba kwa ajili yako. Lakini wengine utakapokuwa ukikata muunganiko wa wewe kwenye ulimwengu wa kiroho na madhabahu za familia na madhabahu za ulimwengu na madhabahu za kila namna, kuna vitu utaanza kujihisi kama ukiona kitovu kinavuta, haina maana uache, ina maana uendelee kuomba. Na ukiona nguvu zinakuishia, njoo mbele niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Zile ni madhabahu halisi. Na ndio maana nimekuambia walisema nimekimbia manake kitovu kilikatika. Na waliniambia kaa chini manake walikuwa wananifahamu. Mwabudu Mungu alafu nitakuongoza maneno. Twende tukamwabudu Mungu dakika chache, alafu nitakuongoza maneno ya kuomba. Twende kuomba. Sema Bwana Yesu, neno lako linasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba. Sio kwamba wanaishi pamoja, sio kwamba wanatembea pamoja, lakini ile dhambi imewaunganisha kwenye ulimwengu wa kiroho, amekuwa mtu mmoja. Bwana Yesu, kwa hali hiyo inaonyesha wazi mtu anaweza kaungana na kitu ambacho hakipo mahali hapo alipo yeye, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo ninaomba toba. Jioni ya leo ninaomba msamaha katika jina la Yesu. Mahali ambapo sijajua au ninajua, lakini Bwana nimeunganishwa na madhabahu nyingine katika ulimwengu wa kiroho, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na kila muunganiko kwenye kitovu changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye kitovu kwa jina la Yesu. Ninakata kila muunganiko kwenye ulimwengu wa kiroho na kitovu changu imepelekea nafsi yangu kukamatwa kwa jina la Yesu. Ninakata, ninakata, ninakata ule muunganiko kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoshikamana na roho yangu na nafsi yangu kinyume na mapenzi yako, Ninavunja, ninavunja, ninakata, ninaharibu, ninabomoa, ninapasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa.